Shukuru Mungu uliumba mbingu na nchi. Nikiwa kama mchungaji wa Simba, Mungu uliumba mbingu na nchi hujawahi kuniangusha. Nimefurahi, Mungu utukuzwe, Mungu endelee kutukuzwa. Simba Sports Club imefuzu kwenda robo finali ikiwa inaongoza kundi. Mungu hujawahi kuniangusha hata siku moja. Mungu nasema asante kwa yote ambayo yametokea siku hii ya leo. Siku Simba ikang'ae, Simba ikang'ae kwenda robo finali, Simba ikang'ae kwenda nusu finali, Simba ikang'ae kwenda finali kombe la shirikisho barani Afrika. Mungu nasema asante kwa yote ambayo unasikiliza siku zote. Ninakushukuru Mungu uliumba mbingu na nchi. Mungu nasema asante kwa yote ambayo yametokea siku ya leo. Mungu ibariki Simba. Mungu abariki washabiki wa Simba. Mungu abariki washabiki wa Simba. Mungu abariki wanachama wa Simba. Mungu mbariki msemaji wa Simba. Mungu ibariki klabu ya Simba Sports Club. Mungu mbariki mchungaji wa Simba Sports Club. Mungu nasema asante kwa yote ambayo yametokea siku ya leo. Siku ya leo nakurudishia sifa na ushukuru na shukurani, maana umesimama na mimi kuanzia mwanzo mpaka siku hii ya leo. Mungu nasema asante, asante na kushukuru. Nitaenda kutoa sadaka ya shukurani. Nitaenda kutoa sadaka ya shukurani kwa ajili ya Simba Sports Club. Mungu ninakushukuru kwa yote ambayo yametokea. Watoto waseme amen. Asanteni sana. Asante. Leo tumefurahi kuongoza mechi ya leo. Ilikuwa special kwa Simba kwenda nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika. Tumeenda robo, lakini malengo yetu ni kwenda moja kwa moja nusu finali. Hii mechi ya leo imetupa nguvu, maana tutakutana na mshindi wa pili wa kombe wa kundi linalofuata, ambaye kwa vyovyote atakuwa ni mdhaifu tu. Kwa hiyo tunaweza tukamfunga and then baada ya hapo tutaenda moja kwa moja nusu finali. Hii ndio Simba ya ubaya ubwela. Asanteni sana, Mungu awabariki sana siku hii ya leo. Asante.
Delisheni la kigeto geto leo limepigwa la kigeto geto.
Mwendo wa kigeto geto.
Kigeto geto. Tumeanzia Tunisi, tumekuja Angola, tumemalizia Benjamin Mkapa. Kigeto geto tu. Tena kibabe zaidi, kamba hizo mbili. Tunachukua clean sheet. Na kuambia mapema, taarifa nilizopigiwa na Musepe, Spider kama la golikipa bora barani Afrika. Mashindano yote.
Hiyo ya kwako kutoka Mwembe Yanga sasa.
Nakupa kodi hiyo.
Hiyo ya kutoka
Kutoka hapa Mwembe Yanga alikokufa mzee Yanga, nakupa hiyo. Spider Kamala golikipa bora, yani Charles Ahoua, sawa, ndo MVP wa mashindano yote barani Afrika. Ya.
Wewe unaliona hilo? Kabisa.
Kabisa. Kibu Dennis, sawa, Kibu Dennis ndo winga bora msumbufu barani Afrika.
Ni furaha kiasi gani mnajisikia wana Simba mara baada tu ya usajili uliofanyika dirisha kubwa, lakini ushindani ligi soka Tanzania bara na kuibuka kama kinara wa kundi A?
Yaani furaha kubwa sana kwa sababu sisi tunajenga timu. Tumepewa nafasi ndogo sana kwenye mashindano ya ndani pamoja na kimataifa, lakini tumeonyesha kwamba sisi ni wakubwa hapa ndani na wakubwa kule kimataifa. Tunaongoza ligi hapa ndani na mpaka sasa hivi tunaongoza kundi kule barani Afrika. Tunasubiri vile vigoroli kuchanganya. Ndugu zetu walishangilia kundi hizi awamu, sawa, wanasubiri sasa kubeba matarumbeta kwenda kupokea wageni. Wanarudi kwenye shughuli zao walizoanza 2019 mpaka 2024. Wataanza tena kupiga matarumbeta kwenda kupokea wageni. Sisi huko hatupo, sisi tunasubiri vigoroli vichanganywe vile. Nani anakuja? Juma Shabani. Yoyote atakayekuja tunaenda kumalizana naye. Tunaanzia away blaza.
Mmetoka kujenga timu, mpo kwenye ushindani.
Tuko kwenye ushindani, tunaongoza ligi, tunaongoza kundi. Dakika za jioni kibabe, yani watoto tumewatangulisha saizi muda kukaa wakubwa.
Hiyo kauli mmeifuta.
Tumekaa wenyewe.
Hiyo kauli mmeifuta ya kujenga timu.
Ipi hiyo? Ya kujenga timu bado iko pale pale. Ipo pale pale blaza.
Umesema mnashindana.
Nisikize kwa makini.
Sema upo kwenye ushindani.
Tunajenga timu lakini tunashindana vile vile. Sawa, huwezi kujenga timu umetulia. Tunajenga timu huku tunashindana. Ile sio academy blaza. Ile ni timu professional. Kwa hiyo unajenga huku unashindana. Kwa hiyo huku tunajenga huku tunashindana. Na ndio maana mpaka saizi hatujamuingiza mtu yoyote dirisha dogo. Kuonesha tuliokuwa nao bado wanatosha. Tajiri tunao, wachezaji tunao na viongozi tunao, tunatamba nao.
Kwenye hii michuano mliopo, amezungumza Ahmed Ally kabla ya mpira hujaanza. Wenzenu wamefika hatua ya fainali. Mnadhani mna jukumu kubwa kiasi gani kuhakikisha kuwa mnatoa kombe hili?
Mimi nikwambie kitu, wao wamefika fainali, si ndio wa kwanza kufika fainali. Yaani hii ikawa sawa sawa na imamu wa msikiti. Kavaa dalizi nyeupe, leo kabadilisha kavaa dalizi ya ugolo, imamu kabadilika.
Imamu
Imamu ni yule yule tu. Kwa hiyo muunganiko yale makombe yaliyoungana ndio wao wamefanyaje? Wamecheza fainali, lakini sisi tulicheza kabla yao wao ambao wanaita Abiola Cup, na wao walikuwepo kipindi cha Abiola, lakini hawakufanya.
Kifupi ni kwamba jamani, taarifa habari kwa sasa ni habari za kimataifa. Wenzetu Topax hawamo kwenye mashindano. Mwisho wa habari za kimataifa. Yes.
Uogopi?
Sisi hao kanyaga, achia, turudi pale Avic Town.
Waarabu walikuwa wapi leo?
Waarabu wamekwama kwenye Matatu. Eneo la kwanza wamekwama kwenye good selection ya kikosi chao, namna gani ambavyo wamechagua kikosi cha kwanza nacho dhidi ya Simba. Eneo la pili wamekosea kwenye tactical approach ya mchezo leo. Wameanza na mfumo wao wa 3 4, ilikuwa ni 5 3 2 kwenye eneo la juu, maana yake wanazuia watu wengi nyuma ya mpira, wanacheza kwenye eneo lao watu watano mpaka sita, katikati pale viungo watatu, mbele wameachia watu wawili kwa ajili ya kufanya counter attack press. Kwa hiyo most of time walikuwa wanakaa nyuma, unaelewa? Wanasahau hii Simba kwa Benjamin Mkapa unashambuliwa dakika moja mpaka sekunde ya mwisho. Tumshukuru mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo kwa sapoti yake kubwa ambayo sisi amekuwa akitupa kama klabu ya Simba, kusajili vizuri wachezaji, kukiandaa kikosi, kulipa mishahara vizuri kwa wachezaji, na sasa hivi Simba imefika timu namba 6 barani Afrika kwa ubora. Ni kwa sababu ya uwepo wa kiumbe anaitwa Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Tumpigie makofi mengi wana Simba, tumuunge mkono Mohamed Dewji Mo aendelee kuwepo. Mwenyezi Mungu ampe uhai na maisha marefu Mohamed Dewji Mo ili
Bwana, hongereni sana kwa matokeo mliyopata, kwa sababu mlikuwa mnawania alama tatu muhimu ili muongoze kundi na mmezipata alama tatu muhimu. Siri kubwa ya ushindi.
Siri kubwa ni kocha kukaa vizuri na wachezaji wake na kuwahimiza kwamba kitu gani kiko mbele yetu. Kunapokuwa jambo kama hili, unavyojua kwamba Simba anapofika katika hatua kama hii, analitaka jambo kama hili, hakuna kinachoharibika kwa Simba. Simba anataka jambo lake afike awe aongoze kundi. Sidhani kama kuna mtu anaweza akamnani akaweza kumzuia.
Wanasimba wanafurahi, tunaona baada ya kufungiwa mkamdaa kitu cha ghafla tu, tutaangalia mpira Mwembe Yanga. Mwembe Yanga imetakata, Mwembe Yanga imefurahi.
Mimi nasema kwanza, hakuna Ulaya wala Afrika kitendo kama hichi cha Ahmed Ally na timu nzima ya uongozi wa Simba Sports Club, kitu alichokifanya hiki, mimi na imani hata Waarabu wataiga na wazungu pia wataiga kutoka kwa Simba Sports Club. Na imani kwa kitu hichi ambacho tulichokifanya ni kitu kikubwa sana. Tuendelee kuunga mkono Simba yetu, Simba nzuri, Simba yenye washabiki wazuri.
Hongereni sana na asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.